Akageuza gari, akamrudisha pale pale. Akamrudisha pale alipomchukua pale, akamwambia sasa siku nyingine ujifunze kusema asante. Sasa nami nitawaandikia barua kuwashukuru wale wote niliowaomba vile. Wizara imeshawatamka, sina haja ya kurani. Kuna wengine tuliwaomba hawajakujibu, lakini nitaendelea kuwakumbusha, ikiwa kama kuna madeni basi yale madeni sasa mtusaidie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalize kwa kusema natoa shukrani kubwa sana kwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Usione vinaelea, vimeundwa. Mkutano huu umewezekana kwa uamuzi wake. Wanatoa shukrani nyingi sana. Mimi naamini manufaa ya mkutano huu yatakayopatikana, kina mama na watoto watakaposhukuru sana kwa jinsi maisha yao yatakavyokuwa yameboreshwa na uhai wao utakapokuwa umelindwa. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru kwa kupata nafasi ya kutoa salamu, lakini wale wadau wa maendeleo mimi na wao kesho kwa lugha ya mjini tutakwenda kuupiga mwingi, kuupiga mwingi, lakini mwingi ule hatimaye tupatie njiruku. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya wa Serikali ya Muungano, Mheshimiwa Nassor Ahmed Nassor Mazrui maarufu, Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu viongozi, washiriki, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Rudieni tena. Naam, kazi imenoga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa nakudokeza pale kwamba mimi sikutegemea kusema leo kwa sababu tulifanya mkutano wa asasi zote za zisizokuwa za serikali na mimi nilikuwa mwenyekiti wa ule mkutano. Tukakubaliana juu ya namna ya kushiriki kwenye mkutano huu, na tukakubaliana kwamba tutakuwa na msemaji mmoja atakayezungumza kwa niaba yetu sote, na hiyo ya kuchagua nilikuwa nimeshaondoka nikawaachia na kumchagua Dr. Helen Kondia Senkoro, mtendaji mkuu wa asasi ya Benjamin William Mkapa, aseme kwa niaba yetu. Kwa hiyo nimekuja hapa nikijua kwamba na mimi nakuja kushiriki, kusikiliza, lakini waziri wa afya akaniambia, na usiposema yanaweza kuwa makubwa. Nasema yepi hayo? Sasa sitaeleweka tu. Nilipokuwa nanong'oneza na waziri mkuu akasema, kama hukualikwa, nikishamaliza mimi kusema nitakualika. Kaona basi yatakuwa makubwa. Mimi siku yangu kesho kwa mujibu wa ratiba hii, na kesho itakuwa na mazungumzo na partners wa development wa Tanzania. Kutwa nzima tutakuwa tunazungumza nao juu ya namna gani tutashirikiana zaidi kutekeleza jambo hili. Kwa leo Siku ya tano. Lakini kwa sababu niambiwa niseme na nisiposema haitaeleweka, nianze kwa kusema kwamba hili kwangu ni jambo la faraja kubwa sana. Jumuika nanyi kwenye ufunguzi. Namshukuru Waziri wa Afya wa Muungano, Waziri wa Afya wa Zanzibar na wote walionishirikisha kwenye shughuli. Kuwepo kwa mkutano wa aina hii ni jambo ambalo taasisi yangu na Wizara ya Afya ya Muungano tulikuwa tunalizungumza zaidi ya miaka 3 sasa, lakini hatimaye imekuwa nami kwangu moyo wangu bado. Taarifa ya kuwepo vifo vingi vya kina mama na watoto, kwa kina mama kwa sababu ya matatizo ya uzazi, watoto wachanga, watoto chini ya umri wa miaka 5 na watoto, sitafuta neno adolescent Kiswahili ni nini? Neno vijana bado hakipendezi sana. Neno bado sio zuri sana hivi. Lazima watu wa Kiswahili watafutie neno la adolescent. Mimi kwa kweli kukaa hivi kusema, ndio maana hata kutamka inanipa tabu kidogo. Unajua, napenda niseme adolescent. Ni jambo linalosikitisha. Nimekuwa nalo mimi katika kipindi changu nilipokuwa rais. Nimekuwepo. Na alikuwa nalo Mzee Mkapa, akaniachia. Mzee Mkapa alipokea vifo vikiwa karibu 700 kwa kila vizazi salama 100,000. Amefanya jitihada kubwa, alipoondoka akaacha 578. Kwanza ilikwenda 576, alafu ikapanda ikawa 578. Nimepokea mimi. Tumepambana nalo mpaka tukafikia 432 kwa kila vizazi hai 100,000. Nimeacha mie ndio nikamkabidhi marehemu John Pombe Joseph Magufuli. Lakini wakati ule mimi ninapoondoka na kabidhi tumefikia 432. Kwa hiyo niseme kwamba kwa upande wa vifo vya watoto wa chini ya miaka 5 tulifanikiwa kufikia lengo la MDG na tulifikia mwaka mmoja kabla ya 2015 kwa pongeza sana. Lakini vifo vya mama zao ilikuwa bado tatizo. Kwa mujibu wa malengo ya milenia MDG, tulitakiwa mwaka 2015 tufikie vifo 191 kwa kila vizazi hai 100,000. Sisi tukafikia 432. Mbali sana. Lakini kwa maana sasa ya malengo endelevu, Sustainable Development Goals, SDGs, tunatakiwa 2030 tufikie vifo 70 kwa kila vizazi hai 100,000. Mimi nimeondoka nimeacha 432. Kwa hiyo ndipo hapo nilipoondoka, nilipoanzisha foundation yangu, moja ya jambo ambalo niliweka kama malengo kwenye shughuli ya taasisi yangu ni Kuendelea na kupambana na vifo vya kina mama na watoto chini ya umri wa miaka 5, lakini zaidi sasa ikawa tatizo, bado tuna vifo vingi vya kina mama kwa changamoto za uzazi na tuna vifo vingi vya watoto wachanga. Mwakilishi wa WHO ametueleza vizuri, ndani ya zile saa 24, 48 za kwanza watoto wengi wanapoteza uhai na kina mama wengi wanapoteza uhai. Ndio maana Wizara ya Afya ilipokuja na wazo la kuwa na mkutano huu, na tulipozungumza na Dr. Makuani na wengine wizarani, mimi nilipokea rai ile ya kushirikiana kwa moyo mkunjufu sana, kwani kwanza changamoto ni kubwa, na kwa changamoto kuwa kubwa inahitaji wale wote wanaohusika na hiyo shughuli ya kuokoa maisha ya kina mama, kuokoa maisha ya watoto, wakae pamoja, waulizane kulikoni na tufanyeje ili tupate jawabu. Ndio maana Wizara ya Afya ikaita scientific conference. Ni wanasayansi, sisi wengine tunafanya advocacy na sisi wengine tunapiga debe. Sasa mkishakubaliana kinachotakiwa kufanyika ni nini, hayo mengine yanayohitaji msukumo wa gea kubwa na ndogo ya kati overdrive tuachie. Kuna wengine na kushirikiana nao wenyewe tumewaalika kwenye mkutano huu, na kesho kuna mazungumzo nao, na baadaye tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja ili tuone namna gani tutaendelea kushirikiana, tusaidiane kwa pamoja ili tupunguze vifo vya kina mama. Nalo lisema ni kwamba mama mjamzito kupoteza uhai katika tendo la kumpa uhai mwanadamu mwingine si haki. Hastahili kufa mama, kwa sababu ujauzito si ugonjwa. Ujauzito si maradhi. Katika maumbile ya mwanadamu, mwanamke ameumbiwa kuzaa, na kwa hiyo si maradhi. Wenzetu walioendelea wale, kitu cha kawaida tu. Na hata kabla mtoto hajazaliwa wanakwenda kutafuta kujua kabisa mtoto anayezaliwa atakuwa mwanamke au mwanamume. Sisi hapa ukienda kule hospitali kwenye ultrasound ukitazama, ukienda utaambiwa wazazi, nitapata mtoto wa kiume, wanakwambia uchue. Wewe umezungumza na Mungu. Wenzetu kule haya hayawasumbui. Na ndio maana wao wenzetu wanafanya baby shower kabla mtoto hajazaliwa, na wanajua kwamba baby shower tunayoifanya ni ya mtoto wa kike, sio kwa sababu wamepiga ramli ya kutunza Mungu, kwa sababu teknolojia imeendelea kiasi hicho. Kujifungulia nyumbani wenzetu ni kwa kuchagua, wanajifungulia nyumbani, wanapiga picha za video, na watoto wadogo wapo wanaona mdogo wao anachokuja. Sisi wenzetu kule wanaambia hata wanaume wanakuwepo, sisi hapa no. Hivi Salma alipokuwa anajifungua ningekwenda hospitali kwa ungenifukuza tu, unaona kwenda kufanya nini? Lakini kwa sababu wenzetu wameshafika hapo kwamba ujauzito si maradhi, ni mpito wa kawaida katika maisha ya mwanadamu mwanamke. Sasa a woman should not lose life.
In the process of giving life to another human being. It's not fair, it's not right. Lakini na mtoto naye aliyezaliwa hastahili kufa, anatakiwa na mtoto aliyezaliwa aishi. Miaka 4-5 iliyopita nilikuwa Hamburg kwenye mkutano wa G20. Niko kwenye kamisheni moja ya elimu, nilikuwa nafanya kampeni pale ili watukubalie, tunaanzisha fund fulani kwa ajili ya elimu kimataifa. Sio somo la leo, sio mazungumzo ya leo. Lakini nilipokuwa pale Ujerumani walikuwa wanatangaza sasa kwamba mtoto aliyezaliwa wakati ule, aliyezaliwa sasa Ujerumani, ana hakika ya kuishi miaka 100. Lakini kwa sababu ya huduma ya afya ilivyoendelea, sasa sisi Mungu anatupenda tukiwa na umri mdogo, lakini kule Ulaya anawapenda wakiwa na umri mkubwa. Hiyo sasa ni mali sio mazungumzo yetu ya leo, lakini kwa sababu wameendeleza huduma ya afya. Tukishaifikisha mahali huduma ya afya ya mama na watoto ya uhakika. Sasa ndio maana wizara yako ikubuni wazo hili na sana, na mimi nalipenda kwa sababu mimi mmoja wapo wa mdau nafanya jitihada kubwa, lakini hakufika mwisho. Mzee Mkapa kwa jitihada kubwa akatoka kwenye 700 mpaka 578, kaniachia mimi nimekwenda mpaka 432, nimewachia awamu ya tano na sasa iko mikononi mwa awamu ya sita. Sasa mkutano huu kufanyika kwangu mimi ni faraja kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwako kwanza kupata muda katika mashughuli mengi uliyokuwa nayo kuja kujumuika na watu wako, maana wewe ndio mkubwa wa serikali kiutendaji na hawa ndio wanaofanya kazi kwa niaba yako. Wewe upata nafasi ya kuja kuzungumza nao itawaongezea sana moyo. Nasikia kuna maneno yalikuwa yanatajwa hapo, walikuwa wanapiga sana makofi, basi ujue kuna vitu wanavyovijua. Walikuwa hawajapata fursa ya kukaa na kuvizungumza, lakini maadamu wamekusanyika hapa, watasema kwa uwazi. Tumaini yetu ni kwamba hatimaye tutakubaliana yale ya kufanya. Kasoro yetu sisi, upungufu wetu ni hili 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 hili, na kinachotakiwa kufanyika ni hiki hiki hiki, na nani afanye nini. Mkiondoka namna hiyo, tutakuwa tumepata mkutano umelenga pale kilichokusudiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kushirikiana na taasisi yetu tuligawana majukumu. Sisi kuna kazi tumepewa kufanya ili kuwezesha mkutano huu kufanyika. Kazi zile zilitaka pesa ambazo taasisi yangu haina, na kama nilivyosema, sisi sote ni advocacy. Tuzungumza na wenzetu, wakatusikiliza, wakatuchangia. Kutokana na mchango wao huo, ndio maana tuko hapa. Nashukuru sana Dr. Ahmad Makuwani amewatambua. Sina haja ya kurudia. Mimi nitakachokifanya baada ya mkutano huu, nitawaandikia barua rasmi ya kuwashukuru. Ili kesho na kesho kutwa waendelee naye kutuchangia tena kama mwakani. Maana usipojua kushukuru hakusaidii. Nilifanya kazi na Chingwea wakati wa wilaya mwaka 86, kutoka kwenye jeshi nikapelekwa kambini, kutoka kambini nimepelekwa pale hicho, tukaona na padri mmoja pale anaitwa Father Ildefonso. Hiyo hadithi anasimuliwa, alimpa lift mwananchi mmoja pale. Alipompa lift mwananchi yule, ilipofika mahali pale, baba nashuka hapa, akashuka.
Aliposhuka akaenda akamwita, njoo panda tena. Akapanda, akageuza gari, akamrudisha pale pale. Akamrudisha pale alipomchukua pale, akamwambia sasa siku nyingine ujifunze kusema asante. Sasa nami nitawaandikia barua kuwashukuru wale wote niliowaomba vile. Wizara imeshawatamka, sina haja ya kurani. Kuna wengine tuliwaomba hawajakujibu, lakini nitaendelea kuwakumbusha, ikiwa kama kuna madeni basi yale madeni sasa mtusaidie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalize kwa kusema natoa shukrani kubwa sana kwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Usione vinaelea, vimeundwa. Mkutano huu umewezekana kwa uamuzi wake. Wanatoa shukrani nyingi sana. Mimi naamini manufaa ya mkutano huu yatakayopatikana, kina mama na watoto watashukuru sana kwa jinsi maisha yao yatakavyokuwa yameboreshwa na uhai wao utakavyokuwa umelindwa. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru kwa kupata nafasi ya kutoa salamu, lakini wale wadau wa maendeleo mimi na wao kesho kwa lugha ya mjini tutakwenda kuupiga mwingi, kuupiga mwingi, lakini mwingi ule hatimaye tupatie njuruku. Asanteni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.